Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Kutokana na hali halisi ilivyo nchini, kuna maeneo ya vijiji na vijiji miji. Serikali inaendelea kuhakikishia wananchi kwamba maeneo yote ya vijiji yataendelea kuunganishwa umeme kwa gharama ya shilingi 27,000. Maeneo ya Bukene na Itobo ni vijiji miji, hivyo gharama ya kuunganisha umeme ni shilingi 360,960. Serikali inaendelea kuangalia kama kuna uwezekano wa kufanya maboresho kutokana na tathmini iliyofanyika.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu ya serikali, nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza ni kwamba kama kijiji cha Bukene ni kijiji mji, inakuwaje kwamba katika kijiji hicho hicho cha Bukene ambayo kina transformer 4, ukijiunganisha kwenye transformer moja unatozwa 27,000, lakini ukijiunganisha kwenye transformer nyingine ni 320,000 wakati ni kijiji kimoja. Lakini swali la pili, Itobo pia ambayo imesemwa ni kijiji mji. Itobo ni kijiji kina vitongoji vinne vitano, lakini kitongoji kingine kinatozwa 27,000, kitongoji kingine kinatozwa 320,000, wakati vitongoji vyote vinaunda kijiji kimoja. Kwa hiyo huu ni mkanganyiko na unaleta mkanganyiko kwa wananchi.
Tayari nimemwelekeza meneja wa Nzega na meneja wa mkoa wa Tabora wafike katika maeneo ya Bukene na Itobo wafanye tathmini ili tuweze kupata majibu ya kina ili kuweza kuondoa mkanganyiko huo. Kwa hiyo nirudie tena kumwelekeza meneja wa Tabora na meneja wa wilaya Nzega wafanye tathmini hiyo kwa mheshimiwa mbunge ili tuweze kutatua swala hili ambalo limejitokeza.
Kwa kuwa halmashauri ya mji wa Ifakara bado ina maeneo ya vijiji kama vile Katindiuka, je, ni lini ombi letu kwa wananchi wa Katindiuka kuunganishwa umeme kwa 27,000 litafanyiwa kazi?
Maeneo ambayo yanaunganishwa kwa 27,000 ni maeneo ya vijiji, na 27,000 ni kutokana na nature ya miradi yenyewe ambayo serikali inaweka fedha, lakini pia kuna fedha za wafadhili katika kutekeleza miradi hiyo. Kwa hiyo sio kila eneo linakidhi vigezo hivyo vya shilingi 27,000. Maeneo ya mheshimiwa mbunge ambaye ameyasema hapa ya vijiji A na B yanapata tathmini ya mitaa. Kwa hiyo tutaendelea kuangalia kwa kina kama yanakidhi vigezo vya 27,000. Kama hayakidhi, basi gharama yake ya kuunganisha ni 320,960.
Nataka kujua ni lini vijiji vilivyosalia Kyerwa vitapatiwa umeme, ikiwepo kijiji cha Bugaza ambacho kiko kata ya Kimuli, lakini pia kijiji cha Nyarugongo kiko Businde.
Kwa maeneo ya Kerwa umeme umeshafika katika makao makuu ya vijiji. Tutaendelea kuangalia kama mkandarasi hajamaliza zile kilomita 2 za ziada. Kwa hiyo nitafuatilia kwa vijiji hivi viwili, lakini kwa taarifa ambayo tunayo katika makao makuu ya kijiji umeme umeshafika.
Je, ni lini serikali itakamilisha kwa haraka mradi wa ujazilizi katika wilaya ya Karatu ambao unasuasua?
Mkandarasi wa mradi wa ujazilizi yupo site, tutamfuatilia mheshimiwa mbunge na tutaendelea kumsimamia kwa weledi ili kuhakikisha anakamilisha mradi huo kulingana na muda ambao umewekwa.